Yuko mwananchi anyoshe mkono kama ana changamoto tuifanyie kazi hapa hapa. Nani ana changamoto? Au hakuna malalamiko? Au hakuna shida Visiga? Tuondoke twende manispaa sasa, tuseme Visiga hakuna malalamiko. Kuna mwananchi yoyote ana dukuduku na kiongozi yoyote, au kuna jambo lolote popote? Hatujaja kumhutubia mtu hapa, tumekuja kusikiliza wananchi wanasema nini. Kwa hiyo mkutano huu ni wa kwenu nyinyi kutupatia kero zenu nyinyi wananchi, tuzitatue hapa kwa hapa. Nani aliye na jambo anataka kutuambia, pengine linawasibu katika jamii zetu tunakoishi, ama sisi viongozi wenu hatufanyi vizuri kwenye majukumu yetu, mtuambie hapa hapa tujue tunafanya nini. Mheshimiwa Rais anatamani viongozi tuje tuwasikilize wananchi na tutoe jawabu la kero zenu, na sisi leo tumekuja kwenu kuwasikiliza ili kusudi kama kuna kero yoyote muiseme na tuifanyie kazi mara moja. Kuna mwananchi ana kero yoyote? Naona hakuna. Namwomba yule mama yule aliyevaa kofia yule,
Ya nzi. Changamoto hii haijaanza jana wala nzi.
changamoto ya si wanafanya nini
Nzi wamekuwa wengi sana pale kiasi kwamba biashara mchana tunashindwa kufanya kwa amani.
kwenye duka au kwenye nini,
Wenye maduka, wenye migahawa, changamoto hii inajulikana kupitia serikali zetu za mitaa mpaka ofisi ya kata kama sikosei. Lakini kwa nilivyoona mimi kama kiongozi wa tawi, tumefuatilia, viongozi wetu wamefanya kazi kubwa sana kwenye kutekeleza jukumu hilo la kuzuia hao nzi. Kero inatokana na nini? Kero inatokana na kiwanda kilichokuwepo Madafu, lakini sijui ni kiwanda ndo wajeuri au sijui kuna shida gani nyuma yake, kwa sababu tumekuwa tukilalamika takribani mwaka mzima, kero hii haizuiliki. Sasa tunaomba kujua shida ni nini. Tunashindwa kufanya biashara mchana kwa amani, unakaa nje anakuja hadi mdomoni. Tuna wasiwasi na afya zetu. Je, swala hili mnatusaidiaje? Leo umekuja wewe Mheshimiwa Meya, naomba swala hili ulijibu, tutekelezee kabisa kwa vitendo. Tushachoka. Wa pili ndio kero hiyo ikawekwa sasa
kwenye kiwanda kile kile, akaja mtu mwingine.
kile kile.
Afisa afya wa kata yupo
Mheshimiwa Meya, kwa mtaa wa Madafu ni kweli kuna changamoto ya nzi. Changamoto ya nzi ilianza mwaka jana kama mjumbe alivyoeleza, lakini ofisi ya kata kushirikiana na timu ya halmashauri pamoja na afisa afya walitembelea kiwanda cha kuku. Kuna kiwanda pale cha kuku wa mayai, ndio kinaleta shida hiyo nzi. Wataalamu walibaini kuwa mfugaji anafanya shughuli zake chini ya kiwango, hana uwezo wa kufuga kuku kwa idadi ambayo anayo. Kwa hiyo wataalamu wa halmashauri walimshauri aidha apunguze idadi ya kuku, lakini aboreshe mazingira yake. Timu ya halmashauri iliweka kambi pale kwa muda wa siku 7 kuhakikisha mazingira yanaboreshwa, na kwa kipindi fulani yale mazingira yaliboreshwa na nzi waliondoka. Nzi wamerudi baada ya mwaka huu kwa kuanza kunyesha tena, lakini ofisi yangu ya kata pamoja na ofisi ya afisa afya imeliona tatizo. Tayari tulishakwenda kumtembelea mdau wetu pale Madafu. Tayari maafisa wametoa elimu na maelekezo, na siku ya Jumatatu ni siku ambayo timu itarudi tena kuangalia utekelezaji wa maelekezo aliyotoa kwamba umefikia wapi. Mheshimiwa Meya, naomba kuwasilisha.
tayari, wameshakwenda.
Lakini hata sisi tutakwenda tuwaone walinzi wako na namna gani. Kama ni wa uchawi tuwakemee kwa jina la Yesu wapotee, lakini kama ni uchafu tutajua cha kufanya. Leo kabla ya kuondoka tutapita sisi pale tuone kuna shida gani. Kero nyingine.
Mimi nina baadhi kero ni kama mbili tu, lakini mengine ni maoni tu. Kero ya kwanza ni kwamba maeneo tunayokaa huku pembezoni mwa hapa Visiga mjini hapa kumekuwa na mwingiliano sana wa mifugo ya wenzetu hao Mang'ati. Wanaswaga mifugo yao makundi makubwa mpaka maeneo ya makazi ya watu, na
Haya, nani anajua mtendaji hiyo kero yako?
nishawahi kumwambia mwenyekiti wa serikali za mitaa akiwa ni mjumbe
Mwenyekiti wa serikali za mtaa mzee Bwire yuko hapa. Unajua ishu ya huyo mzee? Tuambie basi.
Nifahamu na tulishafanya kikao, kufanya kikao na wale jamii ya wafugaji pamoja na wakulima, lakini bahati mbaya sana wale wafugaji huwa hawatusikilizi. Kwa hiyo kupanga nao kikao wenyewe huwa hawafiki kwenye vikao. Lakini pia niliripoti ofisi ya kata kwa maana ya kilimo pamoja na mifugo, na nilipotoka hapo pia nikaripoti ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwa hiyo hili swala nalishughulikia kutokea baada ya uchaguzi, nitaona namna ya kufanya kwa maana ya mkuu wa wilaya.
Haya, lifuatilie basi kwa mkuu wa wilaya, nadhani Jumatatu atakuwepo ofisini. Nenda ndugu yangu, kamwambie mkuu wa wilaya kuhusu kero ya watu wetu, na yule ni mtu makini, msikivu, atatoa majibu moja kwa moja. Na mkuu wa wilaya mzuri sana. Kwa nenda kwake kamkumbusha na mambo mengi matatu, nenda kaeleze habari ya jambo hili ili kusudi likome. Lakini ng'ombe hamwataki na nyama mnataka.
kwa wakati unaotakiwa,
Haya, mzee Bwire, la pili.
kwa ushuhuda wa haki. Kuna harufu fulani huwa inatokea maeneo ya huku, nafikiri ni misugusugu huku, lakini katika kutathmini, tunapoongea na wengine unakuta kwamba ni harufu labda inatoka kiwandani, labda wanatengeneza vinywaji nini. Hii harufu sijui kama uongozi una taarifa kwamba kuna kiwanda ambacho kina utengenezaji wake unatoa vurugu hiyo.
Sasa wewe mzee Bwire, sikiliza, wewe hujui hiyo harufu ni harufu gani, unashindwa kutueleza. Sasa tuseme nini? Tuchukue nini hapo kwako?
Nikisema hivi ninamaanisha tu kwamba si mimi tu, inawezekana hata viongozi hapo wote.
Sema wewe kero yako wewe.
Kero yangu ni hiyo.
Tungetaka ya mtaa, tungemwita serikali za mtaa atuambie kuhusu mtaa wake. Sisi tunataka kero za wananchi za moja kwa moja kutoka kwao. Mzee Bwire, umesema kuhusu ng'ombe, tumesema tunakwenda kwa mkuu wa wilaya Jumatatu. La pili, harufu hii inatoka kiwanda A, inakusumbua wewe na nyumba yako, tujue. Lakini hii inatokea huku, inatokea huku, kama inatoka wazo hili.
Kiongozi, nikubali kwamba mimi nalichukua, nitalifanyia kazi na nitawasilisha kwenye uongozi hata kama hauku, kwa sababu hicho kitu kipo na sio siri.
Haya basi, nadhani utalifanyia kazi. Kitu gani inatoka sehemu gani?
Hiyo harufu mbaya inatokea sehemu za mashariki huku,
Haijulikani inakotoka.
mara nyingi inakuja jioni wakati tuko majumbani. Sasa kuondoka kwanza kutrace ni wapi imetokea hii imekuwa ni vigumu, kwa sababu nyakati za asubuhi na mchana haipatikani.
Basi ipeleleze, ipeleleze. Ukishajua ni hapa, basi uje utuambie.
Ndio maana nimekiri hivyo kwamba nitalifanyia kazi hilo na nitahakikisha kwamba nimefikisha.
Haya, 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 hiyo hiyo.
Jambo jingine ambalo nilikuwa nalo nilikuwa hili, hapana, nina matatu karibu manne.
Yalikuwa mawili tu mzee. La tatu sasa. Haya.
La tatu ni kwamba hili lilikuwa ni ombi, si kero, na kwamba tuombe tu kupitia labda idara hii ya ardhi, basi waone namna gani watawasaidia au watatusaidia wananchi namna ya kurasimisha maeneo yetu.
Ndio.
Kwa mtu mmoja mmoja inaweza ikawa ni gharama kubwa sana, lakini wakifanya wawepo utaratibu ambao tunaweza tukajiunga wote ndio tukatambulika, huenda hii serikali yetu ambayo tunaambiwa inathamini na kutambua shida za watu na wananchi wake, wakatusogelea kutusaidia namna ya kurasimisha kwa maana ya kupima maeneo yetu.
Haya, kwa mfano
Kwa mfano eneo nalokaa mimi
eneo la mtaa huo, mtaa gani?
niko Visiga kati, lakini huku saini nani taasisi.
Haya, mwenyekiti, anachokisema ndugu Bwire ni kweli kwamba eneo lenu halijapimwa na mnatamani kulipima, ni kweli?
Mheshimiwa, ni kweli yapo maeneo ambayo yamepimwa na bado maeneo mengine mengi ambayo hayajapimwa. Kwa hiyo hicho ambacho anakishauri Mheshimiwa Akwile, maana yake yuko sahihi. Na sisi kwenye mikutano yetu tumejaribu kuwatangazia wananchi watu ambao wanahitaji kupimwa wajiorodheshe, watuletee idadi ofisini kwetu na sisi tuichukulie hatua.
Kwa hiyo hawajaorodhesha.
Bado hatujaona mtu ambaye.
Haya, mzee Bwire vipi tena?
Swala hilo basi, ikiwa ndio hivyo, turuhusu tukutane na kiongozi wetu, waitishwe kikao, alafu watu warasimishwe.
Yaani serikali ya Dr. Samia hakuna kulala, ni kazi kazi. Na ndio maana mmemwona Mheshimiwa Waziri Mkuu kutwa nzima anazunguka kuangalia na kutatua kero za wananchi. Vile vile sisi wasaidizi wake, kwa maana kwa ngazi ya manispaa, naomba ni kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa muorodheshe majina, wataalamu wa ardhi wapo, watakuja, wala hamna shida.
Neno lako laweza kuwa ni sheria kwa watendaji, kwa hiyo inabidi tutafanya hivyo na tutapata huduma hiyo, lakini ukweli ndio huo kwamba tuna maeneo ambayo hayajarasimishwa na tunahitaji turasimishe maeneo yetu.
Afisa ardhi tuko naye hapa. Hebu sema neno, maana huyu jamaa anaona ana wasiwasi.
Mheshimiwa Meya, Idara ya Ardhi kupitia ofisi ya sasa kutoa jibu hiyo ya kwamba maji kama alivyosema mjumbe ni gharama kwa mkulima mmoja mmoja, lakini tulishauri kwamba wajiunge mtaa na wajiwezeshe serikali ya mtaa, ikipatikana idadi hata kuanzia 50 na kuendelea, zoezi linaanza. Kwa hiyo kama alivyosema mwenyekiti, wanatakiwa wajiwezeshe.
Basi hiyo imeisha. Umeipokea mzee Bwire?
Nimeipokea.
Ili lifanyieni nyinyi wenyewe mara moja, pelekeni kwenye uongozi wa mtaa na maafisa ardhi wapo hapo wanasubiri kazi, wala hakuna shida.
Ila nashukuru maana leo ndio nimemuona na nimemtambua kwa leo, na hii inaridhisha kwamba kuwa haki.
Haya, haya,
Jambo jingine ni ombi tu kwamba kuna barabara ipo kwa kiwango cha rami. Sasa na sisi kwa sababu serikali ya Samia ni sikivu,
barabara ya Misugusugu
kuja Madafu ni rami. Unaonaje ikiendelea kutoka Madafu pale kwenda sasa Bwawa, ili kama itapendeza iungane na ya Mlandizi ambayo nayo tungeomba iwe ya rami, iende kuungana kipande cha kutoka Kiwangwa kwenda Bagamoyo ikawa ni rami tu. Unasemaje hapo kiongozi?
Nimesha kuelewa, lakini kwa maana ya maeneo yote ambayo yana maeneo ya kuwekeza tunataka kuyapelekea miundombinu ikiwa ni pamoja na barabara nzuri, umeme na ikiwezekana maji, ili kuwavutia wawekezaji wengi zaidi. Lakini sambamba na hilo, haya mambo tumeyatenga tayari na tunayafanyia kazi tayari. Utegemee tu kwamba tunakwenda kufanya mwaka wa fedha huu, tunakwenda kufanya jambo ambalo la kushangaza. Tunataka kuvutia wawekezaji sana. Kwa hiyo hilo liko kwenye mpango wetu sisi wenyewe.
Nashukuru kwa kauli yako kiongozi, na huenda isipotengeneza tukauliza tena kwa nini na ulituahidi. Ya ahadi ni deni.
Tunatengeneza, tunatengeneza baba.
Nafikiri mpaka hapa nitakuwa nimemaliza yaliyokuwa maswali yangu na kero zangu.
Asante, asante, zimeisha hizo.
Asante.
Nimpongeze diwani wangu ambaye yeye pengine ndo mwenyeji hapa na ndo alitengeneza mazingira haya. Bana, anakupa kongole lako kwa sababu unaona mwanzo mzuri. Mheshimiwa Mstahiki Meya, la kwanza ni lile ambalo lilizungumzwa la harufu kali. Hili sio kwamba ni swala la mzaha mzaha, na
Sasa tumeshalimaliza.
halijamalizika kwa sababu hatujui hatua yake ni nini. Kwamba kuna gari hatujui itatoka wapi, lakini gari tenki inakuja mpaka Madafu, inakwenda mpaka Segerea, niko tayari kuchukua hata sasa hivi kuonyesha mahali paje la kumwagwa na athari yake, kwa sababu kuna mti ulikuwa mbichi mpaka umekauka kwa hiyo chemical.
Tumesema hivi. Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Sasa hilo swala ni nini?
Sawa sawa, tulia basi.
Swala la harufu mbaya kwa kweli hapa kwetu sisi ni kero.
Haya, sawa.
Hivi manispaa hatuna eneo maalum la kutupa maji taka?
Haya,
Kama lipo, mheshimiwa, waelekeze, kwa sababu wao tutauliza, wanasema kwamba sisi tutalipa kodi. Majibu yao ni very simple, tutalipa kodi.
sawa.
Hivi kulipa kodi ni uharibu mazingira?
Haya, hujanielewesha vizuri mzee.
Mheshimiwa,
Tunazungumzia kuku wale, kiwanda cha kuku.
sio kuku, harufu ya kutoka kile cha misugusugu ambacho kinachukua tenki la maji taka, unaweza kutupa takataka pia.
Haya, kiwanda gani mzee?
Mimi sijui gani sana kando, lakini tenki tukaliona tatumisha kamata sisi ile tenki. Dereva, hebu tuambie maji haya kwa kutupia hamna. Tuna shimo huko, shimo la zamani la mchanga Pia Mheshimiwa mwenyekiti wa Segereni kama anajua hilo labda asimame aeleze vizuri. Mimi nimefika mpaka mahali hapo na mti umekauka kwa hizo chemical ya hayo maji. Hivi kweli manispaa isijue? Jana nimesikia kwenye taarifa habari ya redio moja ya kijiji kwamba tayari manispaa imelipokea na kiwanda chachukua hatua kwamba sasa kiwanda kinabidi kisimamishwe kutengenezwa.
Tupongeze sasa.
Sasa naopongeza sasa, nataka ni kwa pamoja na pongezi hizo, hiyo hatua inachukuliwa, basi Visiga sio sehemu ya kutupa maji taka. Nataka mheshimiwa utuhakikishie, kwa sababu ni kero kwetu kiafya, tuna mpango huo.
Haya, sasa ngoja tuende polepole basi na wewe bwana.
Naomba hilo kwanza, naomba nisaidie.
Haya, naanza kwanza. Naanza kuuliza. Hicho kiwanda ambacho ambalo ilo gari linatoka huko ni kiwanda gani?
Ndio. Kila nakona mimi sijui.
Haya,
Nini sijui. Lakini hilo gari halina lebo yoyote wala maandishi hamna.
wewe unakaa barabarani kulisubiri.
Niko barabarani hapo harufu ikakuja, mimi naathirika pia kidole yako baba, mimi ni mhanga. Hiyo harufu mbaya pia mimi ni mhanga. Na miaka 6, 7, 6, 8 naingia mwaka huu. Kwa hiyo sisi ni wahanga.
Sawa, wala usijali.
Hatuna sababu ya kukisingizia kwamba sisi wananchi tunawapenda wawekezaji.
Haya.
Lakini wawekezaji wafuate masharti ya mazingira.
Haya, ngoja niulize, nauliza tena. Hiki kiwanda unakijua?
Serikali inajua sababu ndio sisi tunalipa kodi.
Hata mzee bwana maneno hayo. Anayekijua kiwanda anachosema mzee atuambie basi.
Misugusugu huko mnajua mnaleta maji huku machafu kaka. Na nyinyi ndio meya, ndio meya kaka, pokea taarifa hiyo ulifanyia kazi.
Mimi huwa niko hivi, napenda fact. Napenda fact.
Jibu.
Ikinibidi huwa naondoka mwenyewe kwenda sehemu yenyewe. Lakini saizi hapa kwa mfano nikisema nichukue timu hapa tuondoke, tunakwenda wapi sasa?
Namba zako naomba kwa diwani, nitachukua nitakutumia. Maana hiyo kazi kwangu ni nyepesi sana. Naitumia.
Hiyo mambo sitaki mimi.
Wanataka
Niko nimekuja kwenye mkutano wa hadhara, nataka kero za wananchi mbele ya kamera, kama zinatatuliwa zitatuliwe hapa hapa,
Harufu ya maji taka kiwanda hayajulikani yanatoka wapi, ni kero kwetu.
ambayo hayajulikani yanatoka kwenye kiwanda gani. Hiyo tumelichukua sasa kwamba ni kero tu tulifanya, lakini tungejua kiwanda kile tungeenda saizi.
Ya pili,
Ya pili
Kinondoni hana tofauti na mtu anaishi Ilala, wala hana tofauti na mtu anaishi Temeke.
ni kweli Ubungo kote, ni kweli, ni kweli, ni kweli,
Tuna hadhi hiyo sasa hivi, sasa tujivunie. Lakini unapokaa kwenye mji kama huu manispaa, kuna maandalizi.
ni kweli.
Kwa mfano swala la upimaji ardhi alisema ndugu yangu Bwire ni swala la msingi sana, si swala tena la siasa. Chukua mkusanye watu wa tuseme halmashauri inachukua hatua gani? Sio tukusanyeni watu 50, tushajua mpaka tumie tukafika, na wengine wamelipa mpaka kwenye kaunti leo ambayo haijulikani, na mpaka leo mawe hati miliki hatujajua bado, madafu hapo. Sasa tunapozungumzia swala la umiliki ardhi,
Haya, sikiliza mzee, la kwako wewe,
mimi natamani nipate hati miliki kwenye nyumba yangu.
shamba gani la kwako ni mtaa gani?
Baadaye nikishapata hati miliki, sio shamba, mimi nyumba yangu ipate hati miliki.
Haya, ni nyumba gani kwa mtaa gani?
Nyumba namba 4 iko mtaa wa Madafu, nataka ipate hati miliki.
Haya, mtendaji nani?
Na manispaa muwe tayari kutukopesha tulipe kidogo kidogo.
Mwenyekiti wa mtaa wa huyu mzee namuomba nisikie neno kwake, nimuulize jambo.
Yupo mtendaji hapa, yupo mtendaji.
Haya, mtendaji
Mtendaji nyanyuka.
nyanyuka.
Nataka tuingie ubia baba. Sasa wakijenga watu wakijenga, sio tununue. Swala la kuuza Visiga tushasimamisha.
Yuko wapi mtendaji?
Nataka tuingie ubia.
Haonekani.
Na matajiri hao. Mtendaji yuko mtendaji kata yupo bwana. Upendo.
Mtendaji, huyu mzee anasema eneo lake nyumba yake haijapata hati. Ina maana kwamba hapajapimwa, si ndio mzee?
Hapa hajapigwa na hela. Kuingia ubia nataka na mwekezaji. Sasa nashindwa sababu sina hati miliki.
Hebu sema vizuri.
Nataka kuingia ubia na mwekezaji. Sina hati miliki. Naomba manispaa inisaidie. Manispaa inisaidie.
Kwa hiyo manispaa ikusaidie kupima.
Tunalipa Dar es Salaam walipata watu walipimiwa namna hiyo na manispaa. Alafu wakaweka kidogo kidogo. Kwani hapo nini itashindikana? Inawezekana wataruhusu nao. Mje mtukopeshe, tutapimia, tutafuta kidogo kidogo.
Mimi nimesema hivi.
Tuanzishane mfumo huo, mtusaidie sisi watu wa katikati. Mpaka hatuna uwezo kulipa taslimu na mai hatuna.
Haya. Haya.
Tusaidie Watanzania wetu sisi maskini.
Hivi Hivi umesikia mtaalamu hapa wa ardhi kasemaje? Kwa sababu wananchi wetu hawawezi kujipimia ardhi zao wenyewe, basi ili kupunguza gharama, basi wajiandikishe, wakifika 50 wapimiwe kwa pamoja.
Madafu orodha ipo, mtendaji anajua, atasema hapo.
Haya, mtendaji, hao watu walishafika 50.
Meya, kwa mtaa wa Madafu kuna lile zoezi la urasimishaji, watu walishalipa kwenye akaunti ya halmashauri takriban labda miaka 2. Kwa hiyo Walishawekewa mawe, lakini bado sasa.
Hawajaja kurasimishiwa. Haya, afisa ardhi yuko wapi? Unajua ishu yao watu? Watu wanataka kushika hela bwana. Mzee anasema anataka apige afanye ubia na
Nyanyuke, nitokee na Nataka tukimbie umaskini, sio lengo
wewe unyanyuke huko. Afisa ardhi. Unalijua hili bwana?
Mheshimiwa,
Wamesema wameshalipa fedha miaka 3 sasa, si ndio mtendaji? Kwenye akaunti ya halmashauri.
Mheshimiwa, kwa kuwa hilo linahusu moja kwa moja ofisi yetu, mkurugenzi, Namuomba mtendaji wa mtaa hiyo orodha iwasilishe sasa hivi ikiwezekana hata wiki ijayo zoezi lianze.
Ndio. Ndio. Haya, hiyo orodha bwana iko mbali. Hazipo hapa sasa hizi.
Nakuomba mtendaji, nataka tuwasiliane.
Haya, Jumatatu nina ziara Kongowe. Saa 2 kamili uwe ofisini kwangu manispaa, na afisa ardhi atakuwa ofisini kwangu. Tumalizane na hili jambo, mzee huyu anataka hela. Sawa? Haya.
Haya, na mwisho mheshimiwa, kwanza nakushukuru kwanza unachukua hatua, unaonyesha unatupa matumaini mapya. Lingine la mwisho ni kwamba swala lile la taka ambalo limezungumzwa na dada yangu hapa Swabra, kwamba majibu yake yamepatikana. Sasa bado na sisi namna ya kutupa takataka bado tunatupa takataka kiholela barabarani, kwenye barabara ya Morogoro ya zamani tunatupia.
Wananchi wenyewe.
Tunaomba manispaa mtuletee kizimba ile kama container vile linakuja hapa. Kwa hiyo wale maajenti wale waje watupie pale, alafu mnakuja mnakutupa kwenye sehemu ambayo mmepanga.
Haya.
Isije hatujawahi kupata
Haya, afisa utumishi atuletee mtu wa afya.